Mbunge wa Embakasi East Babu Owino pamoja na viongozi wengine hii leo wamemtaka Rais William Ruto kuachana na ziara za kimaendeleo na badala yake kuzingatia utendakazi wa mawaziri wapya kwa kufanya kazi pamoja nao ili kupambana na jinamizi la ufisadi, kupunguza gharama za maisha, kuboresha huduma, kutoa mchango katika mfumo mpya wa fedha za vyuo na kupunguza ukosefu wa ajira. Collins Wekesa na uketo wa taarifa hii.
Viongozi kadhaa katika bunge la kitaifa wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino hii leo wamekashifu ziara za rais katika kaunti mbalimbali na kumtaka kusitisha ziara hizo na badala yake kuzingatia masuala makuu yanayoliathiri taifa. Baadhi ya masuala aliyoyazungumzia Babu Owino alimtaka rais kuzingatia ni suala la ufisadi, gharama ya juu ya maisha, kutatua mfumo mpya wa fedha za vyuo, suala la ukosefu wa ajira kwa vijana na kuboresha huduma za serikali. Mbunge wa Githunguri Penina Gathoni Wamuchomba aidha alidai kuwa serikali inapaswa kuwafidia vijana waliopoteza maisha wakati wa maandamano na kugharamia matibabu ya wanaouguza majeraha mahospitalini. Aidha alidai kwamba uamuzi wa uzinduzi wa mfumo mpya wa kifedha wa vyuo na kufutiliwa mbali kwa programu za Linda Mama umeleta matatizo nchini. Vilevile amewahimiza vijana kuendelea kupigania haki zao, akieleza kwamba wana haki ya kuandamana kutafuta haki kulingana na kipengele cha 31 cha katiba ya Kenya na wana uungwaji mkono wa bunge la kitaifa, akiahidi kuwaweka mawaziri walioteuliwa katika chama cha ODM katika mstari ulionyooka ili wawajibike. Haya yanajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Eldoret ambapo aliutawaza mji wa Eldoret miongoni mwa miji mikuu ya Kenya baada ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru.